Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada ya rehma na amani twaziomba zimwende mtume wetu Muhammad. Ndugu yangu Muislamu, ishi na kuifirisha sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndimi zetu hizi ziwe ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ndugu yangu, ufanye ulimi wako uwe ni unyenyekevu kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dhikri inamtoa mtu kwenye yale ambayo anayoyalenga na anayomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika watu wa zamani aliwahi kupata miujiza mikubwa kwa sababu ya dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa hichi huenda na wewe kikakuzingatia, kikakuvutia, kikakupa hamasa za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja inasemekana kuwa ni mwanachooni anaitiwa kwa jina la Ibrahim ibn Adham, ni mwanachooni katika nchi ya Iraq. Siku moja ametoka matembezini akielekea katika mji mmoja katika miji ya Iraq. Alipofika msikitini akajikutana ameingia ni baada ya swala ya Isha, akaswali. Baada ya kusha kuswali akamwambia muadhin, mimi ni mgeni, naomba nilale hapa msikitini hadi kesho. Muadhini akamwambia hapana, haturuhusu mtu kulala msikitini. Mambo haya shekhe yameanza tangu koo zama hizo, watu hawakubali kulala misikitini. Akamtoa, toka toka, nataka nifunge. Tamaki amepita mtu akamwona Ibrahim ibn Adham yupo nje kwenye geti la msikiti, akamchukua akamwambia, twende nyumbani, naona kama wewe ni mgeni. Yule ambaye aliyomkaribisha Ibrahim ibn Adham inasemekana alikuwa kazi yake ni mchomaji, anachomelea mikate. Kila akiinua kichuma chake akitaka kuchoma mkate anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, bismillah, Allahu akbar. Akavutiwa sana Ibrahim ibn Adham na yule ambaye anayemdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akamsogelea akamwambia, hivi ndugu yangu, una muda wa kiasi gani wewe unamdhukuru Allah? Akamwambia, nina muda mrefu sana ninamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, ni faida ipi unayoipata katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Yule mchomaji wa mikate akamwambia, wallahi faida ninayoipata kwa mimi kuna ninachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kunitimizia.
Kumdhukuru Allah.
Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo adhkar. Ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakupa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Huu ni Allah, ndugu zangu Waislamu, anatuambia tumuombe yeye Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana ghaffara yursil samaa alaykum midrara. Huu ni Allah, ndugu zangu Waislamu, atakunyoshezeni mvua itateremka, wayumdidukum bi amwali wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Yote yale mnayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni watoto, mali zitakuwa zenye kutiririka zinaondoka. Akamuuliza swala lingine, hivi ni faida gani unayoipata katika kumtaja Allah? Akamwambia, wallahi hakuna kile nishamuomba Allah, Allah hajanitimizia. Mambo yote Allah ameshanitimizia, isipokuwa tu jambo limoja ninaona Allah anichelewesha mimi kunijibu na kunitimizia. Akamwambia lipi? Akamwambia, wallahi nina hamu Allah subhanahu wa ta'ala anikutanishe na mwanachuoni mwenye imani, mwenye akhlaq, mwenye tarbia, Ibrahim ibn Adham. Allahu akbar. Yule mwanachuoni akamwambia, ni mimi sasa, mimi ndio Ibrahim ibn Adham. Ndugu zangu Waislamu, huu ni Allah.